Kila dakika ambayo Mungu anakupa neema ya kusikiliza neno la Mungu, usikilize kana kwamba hautasikiliza tena. Kama neno la Mungu haliwezi kukubadilisha, hakuna anayeweza kubadilisha. Ukisikia tu neno la Mungu limeshindikana, yani limebounce kukubadilisha, basi ndio umeisha, hakuna kukubadilisha. Kwa sababu neno la Mungu ndiyo malighafi mama ya malighafi zote. Malighafi zote unazoziona asili yake neno la Mungu. Kwenye sayansi tunasema jua ndiyo chanzo cha nguvu zote. The sun is the source of all energy. Yaani nguvu zote asili yake ni jua kwenye sayansi. Na ndio maana jua au mwanga ni nguvu, unaweza kuibadilisha ikawa umeme. Unaweza kubadilisha mwanga ukawa sauti. Unaweza kubadilisha mwanga ukawa joto. Lakini Mungu ndiye aliyeumba mwanga kwa neno lake. Ina maana neno la Mungu lina nguvu kuliko mwanga, kwa sababu neno ndio limeleta nini? Mwanga. Na mpaka kuna kanuni ya nguvu inaitwa the law of conservation of energy. Wale mliosoma physics kama mimi, sheria ya nguvu, kwamba nguvu huwezi kuiharibu wala huwezi kuitengeneza, ila unaweza kuihamisha kutoka aina moja ya nguvu kwenda aina nyingine. Nirudie tena, nguvu huwezi kuitengeneza wala huwezi kuiharibu, ila unaweza kuibadilisha kutoka aina moja ya nguvu kwenda aina nyingine. Ndiyo maana mojawapo ya nguvu tulizonazo, sauti ni nguvu. Ina maana sauti inayosema hivi haiharibiki, inabaki hewani. Usifikiri haya maneno nayoyasema yanapotea. Yapo somewhere. Jambo likienda mahala ambapo wewe huwezi kufika, usifikiri halipo. Ni kama kwenye simu umeambiwa delete. Unapobonyeza hivi delete. Kwenye teknolojia hakuna kitu kinaitwa delete. Unapolitoa hili, sio kwamba limeondoka, limeenda tu mahali ambapo wewe kwa uwezo wako huwezi kufika, ili upate faraja kwamba umefuta. Vinginevyo usingekuwa na amani, kwa sababu unajua lipo. Sasa kakatengenezwa ka faraja fulani kwamba lile ulilokuwa nalo halikuwa zuri, ila umelidelete. Ila hakuna kitu kinachoitwa kudelete. Unakuwa tu limetumwa sehemu, kwa kutumia simu yako huwezi kulipata, ila lipo. Kuna wenye uwezo wa kulipata hata sekunde haiishi, wakamwambia siri hapo. Kwa hiyo jambo linapoenda mahali ambapo uwezo wako, your catalyzation, your capacity cannot activate and bring it back, is not there, does not mean it doesn't exist. Kwa hiyo sauti ni nguvu ambayo huwezi kuiharibu, na ndiyo maana neno la Mungu li hai. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Analiangaliaje? Kwa sababu ukisema moja, kwa mfano, iwe nuru, nimeshamaliza kusema. Kwa hiyo kuna mtu anasema hii neno limeisha, halijaisha, lipo. Linakuwa liko mahali linasubiri utimilifu. Na ndio maana unaona kwa mfano, ukiona huu mwanga wa jua, watu wanatega ka kioo, wanauchukua huu mwanga wa jua, kanaitwa ka solar panel, wanachukua mwanga wa jua unakuwa nguvu ya umeme. Lakini jua hilo hilo inakuwa nguvu ya umeme. Ni mwanga, lakini sasa unageuka kuwa nguvu ya nini? Ya umeme. Hii nguvu ya umeme tena unaigeuza tena. Unaweka kakengele mahali, kanalia zirrrr, ni umeme ule ule, ili umekuwa nini? Nguvu ya sauti. Mahala umeme unakachomewa kwenye jiko, inatoa joto. Inakuwa tena nguvu ya heat energy. Ni nguvu ile ile. Kwa hiyo unaihamisha nguvu moja kutoka aina nyingine ya nguvu. Lakini nguvu zote hizi asili yake ni neno la Mungu. Aliyepiga magoti, aliyepiga makofi amenielewa.
Kwamba neno likasema na iwe nuru. Mungu akatengeneza mianga miwili, mmoja utawale mchana na mwingine utawale usiku. Mungu akatengeneza mianga mikubwa miwili, mmoja utawale mchana na mmoja utawale usiku. Ule unaotawala usiku akauita mwezi, ule unaotawala mchana akauita jua. Kutoka kwenye hiyo jua ndiyo chanzo cha nguvu zote, ambalo hilo jua limetokana na nini? Na neno la Mungu. Sasa mwanasayansi mzuri ni yule anayeamini Mungu yupo. Mwanasayansi mjinga ni yule anayesema Mungu hayupo ila kuna technology. Hakuna mwanasayansi anaweza akatengeneza kitu bila kutumia kitu. Mpaka atumie ubao kutengeneza kiti, atumie ubao kutengeneza meza, atumie ubao kutengeneza mbuzi ya kukunia nazi. Lazima atumie kitu kutengeneza kitu. Atumie pamba kutengeneza nguo, atumie nywele za Wahindi kutengeneza wigi. Lazima atumie kitu kupata kitu. Atumize ngozi ya ng'ombe kutengeneza viatu. Unamwambia ng'ombe umewatengeneza wewe? Anasema tunajidai sisi tunatengeneza viatu vizuri, yani classic. Unamwambia ehe, ng'ombe wale umetengeneza wewe. Atumie mifupa ya ng'ombe kutengeneza vifungo unavyoviona hivi. Hakuna mtu anaweza kutengeneza kitu kutoka kwenye kitu ambacho hakipo. Lakini Mungu yeye anatengeneza kutoka kwenye neno. Aseme iwe nuru, inakuwepo pale. Liwe anga, linakuwepo pale. Maji yaliyo juu yatengane, pakavu paonekane, yanatengana pale. Mungu anasema na maji yote yakusanyike mahala pamoja, pakavu paonekane. Maji yanakuja yenyewe kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno ndiyo superior, neno ndiyo meka, neno ndiyo origin, neno ndiyo asili, neno ndiyo kila kitu. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi Bwana. Ni dawa pia ya kutenda dhambi. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili, linachoma hata kugawa roho na nafsi na mafuta yaliyo ndani yake, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, vitu vyote vi uchi mbele yake. Neno la Bwana ni kama nyundo na moto, nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa hiyo mahala ambapo neno la Mungu haliwezi kubadilisha, hakuna anaweza kubadilisha. Neno la Mungu ndiyo mama wa kila kitu. Na ndiyo maana hapo mwanzo, mwanzo gani? Kulipokuwa hakuna kitu, kulikuweko na neno. Hakuna kitu, hakuna element, hakuna hewa, ni vacuum. Hata vacuum yenyewe haipo, kwa sababu vacuum nayo ni kitu. Hakuna hewa, hakuna element, hakuna chochote. Kuna neno. Hilo neno ndiyo likavaa mwili, likawa mtu. Huyu mtu akaja akaanza kusema neno. Kwa hiyo wewe huna ulichonacho ambacho kinatokana na elimu yako. Vyote ulivyonavyo umewekewa, halafu ukaviendeleza ukawa kama ulivyo. Mfano mzuri haraka haraka. Mungu anapokuwekea jambo, akikutaka ufanye jambo, ameweka uwezo wa kufanya ndani yako. God does not demand you of what you don't have. Mungu hakutarajii ufanye kile ambacho hajakupa. Kuna mtu ukifika na jambo unasema jamani, hii ni kubwa mno, limenizidi. Mungu anaona uwezo ulio ndani yako. Ndiyo maana unaweza kuwa binti mdogo au kaka mdogo, kijana mdogo, watu wazima wanakufuata kukuomba ushauri. Unajiuliza, kwa nini mimi watu wazima wananifuata kuniomba ushauri wakati wao wameishi muda mrefu? Kile wanachoomba kutoka kwako wao hawana, hawajapewa. Wewe umepewa, sio ulipozaliwa, kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Nataka mtu ajue kwamba kila mtu anaweza kupenya kama ukijiweka kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia. Utajuaje Mungu amekuitia? Amepanda kiu ya jambo ndani yako. Kuna wengine kiu yao ni kulia na kuomboleza. Omboleza ndio njia yako ya kupenya. Kuna wengine kiu yao ni kuomba. Omba ndio njia yako ya kupenya. Kuna wengine kiu yao ni kusoma. Soma utengeneze madaraja ndio njia yako ya kupenya. Kuna wengine kiu yako ni kuhubiri, wewe omba, endelea kuhubiri. Kuna wengine kiu yao ni kufunga. Funga, Hapo hapo ambapo Mungu ameweka kiu ndio njia yako ya kupenya kuiendea kesho yako na kuiendea maisha yako. Ukijihusisha na chochote ambacho sio kiu ya moyo wako ni cha muda, na ama utafanikiwa kidogo kwa muda, ama kitakuletea matatizo baadaye, kwa sababu si chako. Chochote ambacho chako hutoki, kwa sababu kimepandwa ndani yako. Kama ambavyo Coca-Cola haiwezi kugeuka kuwa Pepsi, wala Fanta haiwezi kugeuka kuwa Mirinda. Ikianza kuonekana tu imepungua ile ladha ya Mirinda, basi sio Mirinda tena. Ikipungua ladha ya Pepsi, basi sio Pepsi tena. Maana kinachoifanya iwe Pepsi ni ile content yake, ni vile viasili ya michanganyo iliyowekwa ndiyo inaifanya iwe Coca-Cola. Na wewe hatima yako imeungana moja kwa moja na kile ulichowekewa na Mungu kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Sijadhihirika bado kwa namna ambavyo nimepangwa kuwa, lakini ingawa sijadhihirika, mimi ndio yule yule wa kesho, wa mwaka ujao, wa miaka ijayo. Ingawa wewe hujadhihirika, wewe ndio yule yule wa mwaka ujao. Mungu hakuangalii wewe akakuita jina la miaka 20 iliyopita. Mungu anaangalia utamalizaje, kwa sababu anaona uwezo wako. Ndio maana Mungu alimuita Gideoni shujaa akiwa anaficha ngano. Mtu anayeficha ngano sio shujaa yule. Anaficha ngano, anaogopa Midiani. Mungu alipomtokea akamwambia Gideoni shujaa. Shujaa. Gideoni akashangaa, unanihitaji shujaa mimi? Hapo unaponiona naficha ngano ili Wamidiani wasije wakaniona, unanihitaji shujaa? Mungu anamwambia sikuiti shujaa kwa ajili ya matendo yako ya leo, na kuita shujaa kwa sababu ulipotoka mbinguni umepandwa kuwa shujaa, umeandaliwa kuwa shujaa, hatima yako ni shujaa. Mtu apige kelele, ah! We are who we are not because somebody made us the way we are. Mungu aliona uwezo wa Gideoni kwamba tangu Gideoni ulipotengenezewa send off ya hapa mbinguni, send off ya mbinguni ilipofanyika, tulituma shujaa duniani. Ikatokea madhabahu ya baba yako sasa Yoashi ikakuzunguka sana, wakatoa kafara sana kiasi kwamba madhabahu ya baba yako ikapanda woga, ukawa moga moga kwa sababu ya madhabahu ya baba yako. Madhabahu ya baba yako imetia woga, lakini haimaanishi kwamba wewe ni mwoga. Madhabahu imetia woga, lakini asili yako ni shujaa. Mbingu nzima inatamka shujaa, mitaa ya mbinguni, mapango na kila mara mbinguni wanajua kuna shujaa Gideoni ambaye ametiwa wivu, ametiwa woga na madhabahu ya baba yake. Nataka nimwambie mtu, mbinguni wanakujua tofauti na unavyojiona wewe mwenyewe. Mbinguni wanakuita tofauti na unavyojiona wewe mwenyewe. Kwa hiyo Gideoni anaambiwa shujaa. Anamwambia Mungu, acha utani. Acha utani. Uko wapi ushujaa unavyoniona mimi hapa? Wamidiani wanaingia kesho. Maana mazao yameshaanza kuiva, na kazi ya Wamidiani kila mazao yakiiva wanakuja kuharibu, na wanakuja kesho, na wanakuja kesho. Usiniite shujaa mimi. Ndiye akaanza kusema, yako wapi matendo ambayo tulisikia baba zetu waligawa bahari ya Shamu? Yako wapi matendo tuliyosikia baba yetu alishusha chakula kutoka mbinguni? Yako wapi matendo makuu tuliyoona baba zetu wameshinda nyoka wa shaba jangwani? Yako wapi matendo tuliyosikia baba zetu wamegeuza mawe yakawa maji? Chagua shujaa, wakamtuma duniani, lakini akashukia kwenye familia ya Yoashi, wana madhabahu yao. Madhabahu hiyo ikamtia woga na kutokuamini, ukajikuta umekuwa mwoga, lakini si kwa asili. Wewe si mwoga kwa asili, wewe si maskini kwa asili, wewe sio mvivu kwa asili, wewe sio mgonjwa kwa asili. Wewe ni jitu limetoka mbinguni likiwa limekaa sawa sawa, limejipanga sawa sawa, limejikoki sawa sawa. Piga makofi, haleluya. Wewe sio mwoga kwa asili, wewe sio mvivu kwa asili, wewe sio wa kuachwa kwa asili, wewe sio wa kushindwa kwa asili, wewe sio pua kwa asili. Wewe umetoka mbinguni kama jasusi, limeandaliwa sehemu uliposhukia, ile mila ya sehemu hiyo ikatengeneza uoga, ikatengeneza umaskini, ikatengeneza kushindwa, ikatengeneza kujidharau. Lakini nasema sauti imesikia kutoka mbinguni, sauti inakuita sawa sawa na asili yako, sauti inakuita kama ulivyo. Wanapiga kelele mbinguni, wanasema ewe shujaa, ewe mhubiri, ewe kiongozi, ewe mchumi, ewe injinia, wanakuita sawa sawa na asili yako. Yoashi baba yake na Gideoni alikuwa kuhani wa eneo hilo, na yeye alikuwa ndiye anafukiza ubani, sio kwa Mungu wa mbinguni.
Unatakiwa yatenganishe mambo haya. Alikuwa anafukiza ubani kwa Mungu wa locality lile. Kwa hiyo Gideon sasa amezaliwa ile, kumbe ile miungu walioiabudu baba zetu vizazi hata vizazi ina uchangiaji fulani kwenye namna ya tabia na mienendo na mambo tulionayo leo ambayo tumejiita ndiyo hatima yetu. Sio hatima yangu mimi, uoga sio hatima yangu, umaskini sio hatima yangu, kuchukiwa sio hatima yangu, kuachwa sio hatima yangu, kukwama sio hatima yangu. Kuna vitu fulani ambavyo natakiwa kubomoa. Mungu akamwambia Gideoni, bomoa madhabahu ya baba yako, woga huu utakutoka. Naongea na mtu, bomoa madhabahu iliyoleta uoga, bomoa madhabahu iliyoleta umaskini, bomoa madhabahu iliyoleta kushindwa. Mtu aseme bomoa. Akamwambia bomoa hiyo madhabahu, bomoa hiyo madhabahu. Jamaa akaanza kubomoa madhabahu usiku. Alipobomoa madhabahu, wenye madhabahu wakareact. Asubuhi yake wanauliza, nani amebomoa madhabahu? Kumbe ukibomoa madhabahu, wenye madhabahu watakutafuta. Leo ni siku ya kubomoa madhabahu ili wenye madhabahu wakutafute. Mwambie mwenzako bomoa. Asubuhi yake walipoamka, yeye hakubomoa madhabahu kama raha yake, hapana. Alikuwa anabomoa madhabahu kwa sababu kumbe mimi ni jasiri, kwa sababu Bwana amemwambia ewe shujaa Gideon. Shujaa anauliza nani? Gideon anauliza nani unamuita shujaa? Mungu anamwambia wewe, anamwambia unaniona mimi hapa. Wamidiani kila wakati wa mavuno ukifika, roho za Kimidiani, Midian and spirits, mavuno yakikaribia, Wamidiani wanaacha unalima, unapanda, unapalilia, unapulizia dawa, unapalilia mara ya pili na mara ya tatu, na wanaacha yanaiva. Yakiiva hawaji kuchukua mazao, wanakuja na farasi na ng'ombe na punda, alafu wale farasi wanakokota moto, wanapita kwenye mashamba, wanachoma kuanzia mwanzoni mpaka mwisho, hawaondoki na mazao, wenyewe ni kukuharibia. Ndiyo kazi ya Wamidiani. Sasa Gideoni ameivisha mazao bado machanga machanga, anayavuna yakiwa teketeke ili afiche, maana anajua wiki ijayo Wamidiani wanakuja, na ameshaficha mwaka jana na mwaka juzi alificha, miaka 10 huwa anaficha. Kijana ni mzoefu wa kuficha. Alipoficha ile mara ya mwisho, anashangaa malaika akamtokea akamwambia Gideoni shujaa. Akasema hey, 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 uko wapi shujaa? Hey! Mungu hafanyi kazi kwa kushtukiza. Mnanisikia wananchi? Mungu hafanyi kazi kwa nini? Mungu akitaka kufanya jambo huwa ana hatua, lakini huwezi kuziona mpaka uwe na jicho la kuona hatua. Hata sasa hivi Mungu anafanya kakitu kakuelekea jambo lako, lakini wewe huwezi kuona kwa sababu hauna nini? Hauna jicho. Kiongozi kipofu akiongoza vipofu wote watatumbukia shimoni. Sasa wakati Midiani wametawala sana, Mungu akaanza nianze taratibu ya kuwakomboa wanangu kutoka na Midiani. Mama yake Gideoni alikuwa anapepeta ngano, akatokewa na malaika. Anashangaa, anaambiwa, hey, mama vipi? Hey, unaendeleaje? Hey, anambia bwana utazaa mtoto. Nitazaa mtoto, hey, ataitwa Gideoni. Inakuwaje? Gideoni, nitaaminije mambo haya? Mungu anaanza kuandaa. Yaani kule mbinguni waliona kwamba sasa hivi ili watu hao kukomesha roho ya Kimidiani, wakaangalia kwenye mitaa ya mbinguni, ashushwe nani? Ashushwe nani? Wakasema ashushwe yule pale jamaa anaitwa, ashushwe yule pale. Sasa wakaangalia ashushiwe wapi? Angeweza kushushiwa, wasema ashushiwe mara kwenye uwanja wa mapambano penyewe. Kila mahala unaposhushiwa pana uhusiano na wito wako. Kwa sababu kila unaposhushiwa kuna madhabahu za eneo hilo. Kuna madhabahu za Wagogo, madhabahu za Wangoni, madhabahu za Wasukuma, madhabahu za Wanyiha, za Wanyilamba, za Wakurya. Usijute kwamba umeshushiwa kule. Mungu ana maana kwamba kule ulikoshushiwa, umeshushiwa ili ujenge mapigano fulani. Na ndio maana mtu ambaye amepangwa kuwa askofu, hata kama angeshushiwa Pemba atakuwa askofu tu, kwa sababu ndivyo alivyopangwa. Ingawa kwenye kuchomoka atakuwa na ugumu fulani, lakini lazima achomoke. Unaweza kushushiwa mahali, usijute. Kila mahali uliposhushiwa pana maana yake kwa ajili ya kutimiza wito wako. Nataka kusema hivi, hakuna asiye na maana hapa.
Hakuna asiyeweza hapa. Hakuna ambaye hatafika mwisho hapa. Hakuna ambaye hatafanikiwa hapa. Hakuna ambaye hatafika mwisho hapa. Yeye alishikae neno langu ataishi milele. Ukilishika neno lake, neno linaweza kutengeneza vyote. Vyote vilifanyika kwa huyo. Nani huyo? Neno. Narudia tena, vyote vilifanyika kwa huyo. Hata sasa hivi vyote vinafanyika kwa huyo. Yuko wapi? Ndiyo huyu ninayemleta kwako sasa, ambaye tangu nisimame ninamporomosha, ninamleta kwako. Anatengeneza vyote, anatengeneza hatima njema. Kuna mtu anawaza utakufa haraka kwa sababu ya maisha ulionayo. Nataka nikwambie, hufi leo wala kesho wala kesho kutwa wala mwaka ujao, mpaka utimize hatima ambayo wewe umeitiwa. Waloge kama wezavyo, hufe leo. Watume majambazi, haufe leo. Magonjwa yaweje, haufi leo. Maana Simeoni alionywa na Mungu hata kufa mpaka amshike Yesu mkononi mwake. Na wewe haufi mpaka ufikie hatima ambayo Mungu amekuitia. Mtu apige kelele aseme haleluya. Wewe unafikiri siji kuchoka hapa? Maana yake ninalo neno la kutoka juu ambao nikilituma ndani yako linaamsha jitu la ndani. I command your inner man to awaken in Jesus name. Ninaamuru jitu la ndani liamke kwa jina la Yesu. Naamuru mtu wa ndani aamke kwa jina la Yesu. Elisa wa ndani amka, Jackson wa ndani amka, Josephat wa ndani amka, Juma wa ndani amka, Elisa wa ndani amka, Grace wa ndani amka, Glory wa ndani amka, Gwajima wa ndani amka, amka, amka. Yakapashetetesata, rekapashotosata. Usijute kwamba wewe umetokea kwenye familia fulani. No. Anaambiwa Gideoni, shujaa, kaa mwanangu, kaa mwanangu. Kama wewe unajiita ni Mruguru, ndivyo ilivyopangwa. Kama unajiita ni Mngoni, ndivyo ilivyopangwa. Kama unajiita ni mwana wa Kyusa, ndivyo ilivyopangwa. Kama unasema ni Mgogo, ndivyo ilivyopangwa. Mgogo ni ganda la nje, ndani hakuna mgogo, hakuna mkara, hakuna mkuria, hakuna mchaga. Ndani kuna majitu ya mbinguni yamesimama kwa ajili ya kutimiza hatima zake. Na ndani ndiyo wewe, nje sio wewe. Ukifahamu hilo jambo inakupa raha. Mtu wa nje akikukosesha unasema sijakosea, nimekoseshwa. Ndiyo maana mguu wako ukikukosesha, nani anayekoseshwa? Mtu wa ndani anakoseshwa na nini? Na mguu wake. Macho yako yakikukosesha uyang'oe. Wewe umekoseshwa na nini? Na macho yako. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Ila wewe ndiyo maana ukifanya jambo baya, hata kama hujaokoka unasikia nimekosea. Unajikazakaza kwamba sijakosea bwana, ila umekosea. Dhamiri yako ndani nakwambia umekosea. Akaambiwa, ewe shujaa. Anamuuliza, bwana, tusitaniane. Shujaa gani unaniona hapa unanidhihaki? Naficha ngano kwa sababu ya wale jamaa. Akasema ndiyo, kabomoe madhabahu ya baba yako. Wewe ndani, hebu sema ndani. Rudia tena, sema ndani. Unajua mimi nimezungumza sana baadhi ya mambo fulani mpaka nashindwa kuyarudia rudia.
Kwa mfano Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 40. Hebu kidogo niguse hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. Mwenye Biblia ama iko kwenye simu, mimi siangalii sura, ama iko kwenye manyo copy, hamna neno. Tusome kwa pamoja. Ili mradi tu kwenye simu yako uweke flight mode ili network zingine zizimike, ibaki network ya neno la Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. 1, 2, 3. Sijasikia mtu amesoma kule nyuma, sijakusikia. 1, 2, 3. Tena kuna miili ya mbinguni, na miili. Hebu tuishie hapo. Wewe hapo una mwili wa mbinguni ambaye wa ndani sasa, na una mwili wa duniani wa nje hapo ulipo. Mwili wa duniani ndio huu uliotumia kukaa kwenye kiti, ndio ule uliovishwa suti ukapendeza. Ila unaweza ukavaa suti kwa mwili wa duniani, wa nje huna chochote, wa ndani huna chochote. Mwili wa duniani ndio uliotumia, uliousuka. Mwili wa duniani ndio ule uliovika viatu na socks na tai. Mwili wa duniani ndio ulioupa asubuhi chai na mandazi matatu na maziwa ukajazia pale. Ulikuwa mwili wa duniani ule. Mwili wa duniani ule ndio ule ulioupaka mafuta ukiwa unakuja. Na ndio maana unamwona Yohana Mbatizaji hana nguo. Yeye anajua mimi si ni Elia. Kwa nini hangaike kumvika Yohana Mbatizaji? Kwa sababu anayevaa hapo ni nani? Yohana Mbatizaji. Lakini ndani nani? Elia. Na anasema wengine, usifikiri wakati ule kulikuwa hakuna chakula. Walikuwa wanakula mikate, lakini yeye anakula panzi. Ingekuwa ni kule Bukoba anakula senene. Yaani anakwenda kusema senene, alafu mbaya zaidi senene anachovya kwenye asali. Halafu wakati ule kulikuwa hakuna Colgate wala hakuna White Dent. Anakula senene. Jamaa anakula senene, senene, anazichoma au mbichi, Biblia haijasema. Halafu nguo zake ni ngozi. Na ule mkia wa ng'ombe anaukatakata, anauchomeka hivi. Hapa anatembea, anasema nimemvika Yohana Mbatizaji, lakini mimi Elia niko ndani. Unanielewa eh? Ndiyo maana anawauliza Yesu, kwani nyie mlikwenda kuangalia nini jangwani? Je, mlikwenda kuangalia mtu amevikwa mavazi mororo? Wanaovaa mavazi mororo walikuwepo. Je, mlikwenda kuangalia nabii? Yesu anaambia naam, na zaidi ya nabii, ya nabii. Yaani pamoja kuangalia tu, sio tu kwamba ni nabii, ni kweli nabii Elia, lakini nabii aliyekuja mara ya pili, ndio maana zaidi ya nabii. Ni nabii aliyeisha akaenda afa akaja tena. Kwa hiyo ni zaidi ya nabii. Sipige makofi. Mmekwenda kuangalia zaidi ya nabii. Anaulizwa yeye sasa, wewe ni nabii yule? Uliza hayo maneno, wewe ni nabii yule? Hataki kumtaja. Wewe ni nabii yule? Akasema mimi sio. Wewe ni Elia? Sio. Yeremia? Sio. Wewe ni nani? Mimi mwenyewe sijielewi hapa. Kama usipojielewa wewe, unashangaa tu wewe ni kanisani tu. Yaani wangeruhusu kulala hapa na kuweka jiko, wewe ungeleta kitanda kabisa na jiko, ungeishi hapa. Maana roho yako imeungana sana nyumba ya Mungu kiasi kwamba asili yako wewe ni mbinguni, unaona nyumbani ni kupoteza muda. Kuna watu tukisema ibada imeisha wananuna, kwa sababu wanatamani tungekuwa tunakaaga hapa siku zote. Kwa nini? Si wewe mwenyewe. You are connected to the throne. Yaani wewe mtu wako wa ndani, mwili wako wa ndani, asili yako ya ndani imeungana moja kwa moja na nyumba ya Mungu. Ndiyo maana mimi niko tayari kwa lolote kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Lolote. Na ndiyo maana Yesu alipoambiwa baba yako na mama yako wanakutafuta, yaani lile ganda la nje La mzee Yusufu na ganda la nje la Mariamu wanakutafuta. Akasema achana mimi, hilo ganda la Mariamu na ganda la Yusufu sio ndugu zangu. Ndugu zangu ni nyie mnaolisikia neno la Bwana. Ndugu yangu ni yule wa ndani mwenzangu tuliotoka mbinguni kwa pamoja. Hao ndio baba yangu na mama yangu walisikia neno la Bwana. Unasikia mtu anakuambia huyu ndugu wa kifamilia hawajali, anajali walokole wenzake tu, tuone atakayemzika. Mimi sizikwi. Mimi sizikwi. Mimi sizikwi. Hey, umeacha dini ya baba yako, utazikwa na nani? Mimi sizikwi. Hata hivyo mimi sitakuwepo. Mimi huyu unayeniona hapa, ganda la nje ni la mzee Gwajima na Ruth Gwajima, lakini mimi mwenyewe sio wa Gwajima, sio wa Ruthi. Mimi mwenyewe ni jasusi la mbinguni, ni mtu wa zamani, ni mtu wa kale. Na mpaka utakapofika wakati ugundue ya nje ni ya muda na ya kupita, ya ndani ni ya milele, utaweka thamani kwenye mambo ya ndani kuliko thamani kwa mtu wa nje. Ukiwa hujaolewa unafikiri ukiolewa ndio maisha murwa. Ukiolewa unagundua bado. Ukiwa hujaoa unawaza nikioa basi Bwana ametenda. Unapooa unakuwa kuna utupu ndani, kuna kiu ndani, haiwezi kujazwa na mchumba wala mume wala mtoto wala familia wala mali wala utajiri wala elimu. Kuna kiu ndani ya mwanadamu inaweza kujazwa kwa kuwa karibu na Mungu, kwa kuwa karibu na neno, kwa kufanya kazi ya Bwana. Yeah! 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 Hey, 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 hey. Ukiwa hujaoa au hujaolewa unafikiri nikiolewa yani nitakuwa ndio sawa. Ndio mtu analia sina mchumba. Mwambia mchumba huyo hapo. Sina ndoa, ndoa hiyo hapo. Baada ya miaka unagundua kwamba kuna kitu zaidi. Baraka unayemwona hapo alikuwa bwana harusi. Siku ya harusi yake alikuwa anatembea kweli, unajua leo Yesu anarudi mara ya pili. Mwangela yule pale alikuwa bwana harusi. Siku ya harusi yake anatembea, unajua leo kweli ni siku ya kiyama. Mimi mwenyewe nilikuwa bwana harusi. Siku ya harusi unaona, lakini baadaye yanaisha, yanaendelea maisha ya nini? Maisha ya kawaida. Unagundua nikiwa na nyumba unapata nyumba, bado nahitaji. Nikiwa na gari unapata gari. Wenzako si mpaka ndege tumepata, sio moja, sio mbili, sio tatu. Unagundua kwamba ndani ya mwanadamu kuna utupu, kuna utupu hauwezi kujazwa na mke na watoto na mali na elimu na nyumba. Unaweza kujazwa kwa kumtumikia Bwana peke yake na kumwabudu yeye peke yake na kuishi kwa ajili yake peke yake na kufanya yaliyokuleta duniani peke yake. Kwenye kujitabisha kupata maarifa, mimi nimejitabisha kweli kweli, ndio maana najua kila kitu, najua mambo kama malaika wa mbinguni. Kwenye kutafuta kusafiri nchi zote nimesafiri kweli kweli, lakini ndani kuna utupu ambao hauwezi kujazwa na safari. Utapanda business class hautoshi, utapanda first class haitoshi, utapanda private jet haitoshi, utapanda helicopter haitoshi, utaoa haitoshi, utazaa watoto haitoshi, utajenga nyumba haitoshi. Ukianza kulitumikia shauri lililokuleta mbinguni, hata kama hulipwi chochote, unasikia una raha yako hapo, unasikia twende hapo, piga kelele haleluya! Unapenda nikwambie, mafanikio hayapimwi kwa kiwango cha elimu ulichofikia. Una PhD, una masters, hayapimwi hivyo.
Mafanikio hayapimwi kwa kiwango cha pesa ulichonacho. Una magari 50, 20, hayapimwi hivyo. Mafanikio hayapimwi umeoa au hujaolewa. Mafanikio yanapimwa. Mtu aliyefanikiwa ni yule aliyekuja kutoka mbinguni akamaliza wito wake na ule mzigo uliowekwa ndani yake akaufanyia kazi sawa sawa. Sio lazima kuhubiri, inaweza kuwa kutetea watu, inaweza kuwa kusaidia watu, inaweza kuwa kujenga madaraja. Na kwambia mwanangu, inuka sasa utimize wito wako. Mbele yako kuna jambo kubwa Mungu ameweka. Shao, piga kelele haleluya. If you build 100 houses, if you build and own 100 houses, and you own all what in the world, but you did not come to accomplish what you are called for, it's a failure. Kama ukifanikiwa kujenga nyumba 100 na ukamiliki magari aina zote na ukaishi maisha yote, lakini hukutimiza wito wako, ni failure. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni kutimiza kilichokuleta duniani. Unaweza kuwakuta watu wawili, huyu ana maduka ya nguo na maduka ya magari na ana mali, na huyu hana chochote, amepanga kwenye chumba kimoja, lakini huyu ametimiza kilichomleta duniani. Kwa sababu hapa kila kitu cha muda, shehe. Umenisikia eh? Nani ana miaka 70? Nyosha mkono mwenye miaka 70. 70, nyosha mkono juu. Sawa sawa, wapo. Huyu mwenye miaka 70 akijenga nyumba sio yake. Huyu miaka 70 akijenga nyumba sio yake. Kwa sababu Biblia inasema miaka yetu ni 70, tukizidi sana 80. Kwa hiyo anajenga si yake kwa sababu si yake ni 70. Mwenye miaka 60 nyosha mkono juu. Akijenga nyumba ni ya kwako miaka 10. Pamoja na taabu yote na mikopo yote, hiyo nyumba ni ya kwako miaka 10. Mwenye miaka 50 yuko wapi hapo? Ukijenga nyumba ni ya kwako miaka 20. Na taabu yote ya mikopo na mashamba na kuchimba mabwawa. Umenielewa? Siku unachomoka duniani tu, wanapomaliza kuzikwa wanalia, baadaye kinakaa kikao cha wanandugu cha kuchagua msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi ni nani? Atawasimamia watu kugawana vilivyoachwa na marehemu. Yaani ukija kuamka hivi unasema jamani, mnagawana, kwa nini msiviendeleze? Wanasema sisi hatuna uwezo wa kuendeleza. Uliyekuwa na uwezo wa kuendeleza ni wewe, sisi uwezo wetu ni kugawana. Unawaza jamani, mnagawana. Nilivyotabika, madeni niliyokopa, SACCOS nilizokopa, benki nilivyodaiwa, maisha nilivyojinyima. Asema ulijinyima wewe. Sisi tulio hapa ni kugawana. Kila mtu auze cha kwake, tujue tugawane nyama mbichi, wa kuchoma pale, wa kukaanga pale, wa kuunga pale, roast pale, kurumangia pale. Mimi nakuhakikishia, ukiwa umefariki wakagawana, ukafufuka, ukawaona wanavyogawana, unakufa tena. Anasema marehemu alifufuka akaja kufa alipoona uchungu walivyokuwa wanagawana mali ambazo amejitabisha nao tangu ujana wake. Amekopa benki, amelala jela, amelala minadani, yani amejitabisha kwa kusoma. Leo jamaa wanagawana bila kujua ilikuwaje. Marehemu alipoona mgawanyo akafa tena. Nionyeshe kwenye Biblia Kati ya manabii, unajua nabii wa zamani alikuwa anapimwa na miujiza yake. Yohana Mbatizaji hana muujiza hata mmoja, hajaponya hata mafua. Yohana Mbatizaji yule hakuna hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuja kutengeneza njia tu. Mimi bwana, kumbuka, hana nyumba, hana mke, hana watoto, hana muujiza, hana chakula, yuko tu. Mimi nimekuja kutengeneza njia. Anaambiwa wewe ni nini? Asema mimi ni sauti. Sauti yenyewe ni kutengeneza njia. Tengeneza njia. Nawaambia watu, funga unavyoweza. Yesu alikuwa Mungu, lakini Mungu kwa hekima yake akatuma mtu wa kumtengenezea njia. Wewe mngoni wa matema, huna hata wa kukutengenezea njia, utatoboa kweli? Yesu ni Mungu, Mungu kabisa 100%, lakini Mungu kwa hekima yake akasema kwamba ili uende vizuri duniani, duniani kuna mambo mengi, lazima hapo mtu afanye nini? Kukutengenezea njia. Anatengenezaje njia? Akikuta mlima anaubonyeza chini. Yaani mlima wako anakubonyezea. Unaye wa kukubonyezea milima? Akikuta bonde, ili wewe utembee kwenye bonde, analiinua. Akikuta palipopotoka njia za namna hii, corrugation, ananyosha. Anasema baada ya milima kuibonyeza na mabonde kupainua na palipopinda kupanyosha, ndipo utukufu wa Bwana utauona. Wewe unang'ang'ana kuona na kukutengenezea njia hayupo. Mabonde yako hivi, milima iko hivi, njia yenyewe hivi, mara Vodacom, mara Tigo. Unakaanga vitumbua wiki nzima, unabadilisha, unachoma kuku tena. Kuku haichomi saruni. Saruni haiwezi. Naanza kulima nyanya, kilimo cha umwagiliaji. Inama uone ndani ya moyo wako kuna kiu ya nini. Alafu obey, itii hiyo kiu. Itii hiyo kiu. Ukiitii hiyo kiu utaongeza speed. Mwanzoni watu watakucheka kwa sababu unaonekana wewe ni huna mipango. Yaani huyu yupo yupo tu, wewe itii ile kiu. Nirudie tena. Utajuaje kwamba jambo fulani Mungu amekuitia? Kiu. Mungu huwa anapanda nini? Kiu. Nikupe mifano michache ya haraka haraka. Kwa mfano, Biblia inasema wakati Musa anaondoka nchi ya Misri, Joshua ni kakijana kadogo, kana miaka kama miwili au mitatu. Kenyewe tu kiu yake ilikuwa karibu na Musa, yani kako karibu na Musa hivi. Na ndio maana unaona Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Hakuchaguliwa na Musa. Kenyewe kana watu Musa akiwepo kakapo tu yani. Kapo tu yani. Kuna watu wanapata kwa namna walivyojiposition. Kuna watu wanapata kwa namna walivyojiweka. Anakwenda, anakwenda, baadaye Musa anaangalia, hivi Musa anapanda kwenda kuomba mlimani, Joshua anafuatilia kwa mbele. Wakati wengine wanasema Bwana kuna ngurumo kule mlimani, tumesikia moto unawaka. Wakamwambia Musa, nenda ukaongee na Mungu mwaya, utakuja utuambie, maana ile ngurumo inayosikia tutakufa watu. Joshua anasema nitakwenda na wewe Musa. Kumbe kilicho ndani ya Musa kinahusiana na nini? Na Joshua. Inaitwa hilo increase by association. Sema tu hata kama huelewi, increase by association. Yaani unayeambatana naye mwisho wake unaongezeka kama alivyo. Inaitwa pia decrease by association. Utapungua kulingana na unafatana na nani. Ukianza urafiki na wezi watatu, baada ya mwaka mmoja wewe ni mwizi wa nne. Ukianza ukaribu na waongo wawili, na kupa mwezi tu wewe ni mwongo wa tatu, kwa sababu utaongezeka Kulingana unakuwa karibu na nani, na utapungua kulingana unakuwa karibu na nani. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe wito uliokuwa ndani ya Joshua ulikuwa ni kuongoza, na ndio maana Joshua alikuwa na kiu ya kuwa karibu na Musa, kwa sababu ndani yake kulikuwa na wito wa kuongoza bila yeye kujua. Jambo la pili, Musa akazaliwa kwenye nyumbani kwao. Likatoka tangazo, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa auawe. Musa akachukuliwa, akafichwa. Akiwa mtoto mdogo ananyonya, ndugu yangu, akachukuliwa kupelekwa kwa Farao akiwa ananyonya kwa Farao. Maana yake akawa discommunicated, akatengwa na Wayahudi wenzake, akakulia ikulu ya Farao. Anachokula Farao, tena ikulu kama binti Farao, yani Farao anamuita babu. Na akawa mama yake anapewa kwenda kumnyonyesha. Alipoacha kunyonya, mama akamwambia ile kibarua kimeisha, enda zako. Kwanza hawajui ni mama yake. Lakini pamoja na kwamba amekulia kwa Farao, alipokuwa anazunguka kama mtoto wa Farao mitaani, wanamuinamia, akikuta Myahudi kule alikotokea anagombana na Misri, badala ampige Myahudi anamkwida Misri, anamuua. Lakini yeye hajui kwamba ni wito wake. Akaua wa Misri kama 7 au 8 hivi, wakamletea matatizo. Alipokwenda jangwani kuja kurudi, akaua wazaliwa wa kwanza wote na hakuna tatizo. Maana yake ni nini? Maana yake alianza wito kabla ya wakati, ukamletea matatizo. Ila alikuwa Mungu hata kabla hujaitwa unakuwa na kiu. Kiu ya kuimba, kiu ya kuomba, kiu ya kufunga, kiu ya kusaidia watu. Kwa sababu haujafika wakati wako, kwa hiyo inakuletea matatizo. Kwa sababu kiu ya kuhubiri unashangaa tu unapanda kwenye madhabahu, haleluya, inakuletea matatizo. Lakini kiu ile, na ndio maana anatakiwa kutengenezwa tengeneza kwamba huyu pamoja na makosa kosa yake, lakini ana kitu fulani kazuri, tumtengeneze tengeneze, tumhurumie hurumie. Kwa sababu mimi tulikuwa na rafiki yangu, hatuna madhabahu ya kuhubiri, lakini moto upo. Sisi ni washirika kanisani, tunakwenda kuhubiria majani, tunakwenda polini, tumemaliza kufunga siku 3, tunaambia miti kabisa, sikia neno la Bwana. Tumechemka kweli, na leso tunazo za kufuta jasho. Tunahubiria miti, halafu tunaambizana miti ikitikiswa na upepo hivi, tunasema sisi mmenielewa, wanakubali. Sasa kiu ipo. Tunapanda kwenye mlima juu, kwenye milima unapiga kelele haleluya asubuhi saa 10. Kumbe ni kiu imepandwa na Mungu, sasa hujafika wakati wake. Mungu kama amekuitia jambo, unasikia kiu ya kuhubiri, unasikia kiu ya kuimba, unasikia kiu ya kuomba. Yaani liko jambo ambalo hata ukiniona mimi nafanya hapa, unasema ningetamani niwe kama yeye. Kuna wengine kiu yao ni kutengeneza pesa. Usifikiri ni shetani. Sio shetani. Kama una kiu ya kuwa na pesa, sio kwamba ni shetani, wewe ndio Solomoni wa kizazi chetu. Using'ang'ane kwamba au una kiu ya kusoma. Tunahitaji wasomi watakaofundisha watoto wetu mashuleni. Tunahitaji wanasayansi watakaoifanya Tanzania sisi tuvumbue angalau ka kitu kadogo. Tuvumbue angalau na sisi ka kitu hata kadogo tu, kamevumbuliwa, kameandikwa made in Tanzania, hata ka kitu kadogo hivi. Tunahitaji. Kwa kuna watu wameitwa kwenye eneo ambalo it is scientific. Wengine wameitwa eneo la utawala. Utawala wa kisiasa na utawala wa kiuchumi, vyote vinatoka kwa Mungu. Wewe uwe kiongozi wa kisiasa, uitulize nchi yetu. Uwe kiongozi wa kiuchumi, utulize nchi yetu. Ni wito. Wengine wameitwa mambo ya usalama, aifanye nchi kuangalia maadui wa nchi ni kina nani, nao ni wito. Wengine wameitwa mambo ya kutengeneza makampuni ili kusudi Tanzania iende vizuri. Mungu ana, ndio maana mtu hana hata hela anasema nataka kutengeneza kampuni. Unamwambia hela unazo? Sina. Una shilingi ngapi mfukoni? Na shilingi 10,000 tu. Sio 10,000. Lakini ana kiu. Nataka kusoma. Usomo uwe nani? Sijui nitakuwa nani, nataka kusoma. Kumbe ni mwanasheria mkuu wa serikali ajaye. Nataka kusoma, uwe nani?
Kumbe ni advocate ajaye, kumbe ni judge ajaye, kumbe ni hakimu ajaye. Mungu amepanda kiu ndani ya kukuonyesha utakuwa nani baadaye. Fuata kiu yako, usife moyo. Lakini angalia mtu aliyeandaliwa na Mungu wa kukutengenezea njia, na yabonyeza milima yote na ibonyeza kwa ajili yako, mabonde na yainua na inyosha njia. Itengenezeni njia ya Bwana. Haleluya. Kaa kidogo. Iliyotengenezwa ni njia ya Bwana. Sasa tunatengeneza njia ya Naomi. Njia ya Bwana tayari, njia ya Naomi, njia ya Adamu, njia ya Sheka. Sasa tengeneza hiyo njia ya Sheka imepinda pinda hivi kwa sababu ya namna alivyozaliwa, maana kitovu chake kimekatwa kikawekwa juu ya dari, mpaka leo kiko Magu, kiko juu ya dari kinafukiziwa moto. Ye mwenyewe hajui kwamba kitovu chake kinafukiziwa moto, lakini wapo wana ndugu wanafukizia vitovu. Kuna kundi la vitovu 12 vya Mzee Gwajima vinafukizwa mahali. Nataka kutengeneza njia, na bomoa kila mizimu, kila madhabahu ya familia. Sema bomoa! Unanielewa eh? Kuna wanawake washirikina hujawahi kuona. Mimi nilimwona mtu anahama ana bakuli la vitovu. Ana watoto 6, viko vitovu 6 na anavifahamu kwa majina. Nilishangaa. Akasema, mwanangu, vitovu vya wanangu, vitovu vilikatiwa vinawekwa kwenye bakuli. Unavitumia nini? Anavisemesha. Kwa hiyo unaweza kuwa ulizaliwa wewe uko hapo umetulia, mama yako unajua mama ni mama shehe. Mama anaona nitunze vitovu vya wanangu si wasio kufanya nini? Umetunzwa pale. Unakuja kuzaliwa sasa, wewe ni jitu la mbinguni, yani wewe ni giant. Hata ukikaa hivi unavyojiona ndani, yani ni jitu la mbinguni, yani ni giant. Lakini una kiudhaifu fulani kimetokana na mahala ulipozaliwa na madhabahu za familia zilizokutengeneza. Na ndio maana Mungu akamwambia Gideoni, bomoa madhabahu ya baba yako. Kama unataka kwenda vizuri, bomoa madhabahu ya baba yako. Na mimi natamka bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu. Ile kuna mila ya familia. Kila familia ina mila yake. Kila familia ina kamila fulani. Tunatakiwa kuhama kwenye mila ya familia na kuingia kwenye mila ya Biblia. Unajua kwetu sisi kila mwezi wa 12 huwa tunakwenda uchagani, tunachinja, tunahesabiwa. Unajua sisi Wasukuma kila ukifika muda fulani tunakwenda mahala fulani. Kuna mila fulani za familia ambazo tunatakiwa kuhama kwenye mila hiyo. Biblia ndio iwe mila yetu. Unaniona mimi hapa unadhani nimefika. Mwaya sijafika. Mwaya ndiyo naanza. Yaani naiona, naona hapo, nasema nimezaliwa kwa ajili ya hiki. Na hata kama nikisema nikiache, nasikia navutwa tu. Kuna vita hata kama ukikimbia unavutwa, unapelekwa uwanja wa mapambano. Kuna baadhi ya vita ukikimbia unashangaa tu anakuchokoza ili uingie, kwa sababu unamiliki kwa kupigana, haumiliki kwa majadiliano. Wewe kama unasubiri majadiliano umiliki, utasubiri sana. Piga watu waachie mali zako. Wewe mali zako zipo tayari, zimeshikiliwa na watu. Tandika watu, twanga watu, chakaza watu, teketeza watu. Kuna watu wameshikilia mali yako visivyo halali. Wewe umeletwa kwa ajili ya jambo hilo, wao wameletwa kwa ajili ya jambo lingine. Wameng'ang'ana wakae kwenye njia yako. Pambana na wao, shindana na wao. Yatosha kukaa hapa, yatosha kuzunguka zunguka kwenye milima hapa. Vuka bahari ya Shamu, vuka mto Jordan, uiendee nchi uliyopewa na Bwana. Liko jambo uliloelekezwa na Bwana, vuka sasa kwa jina la Yesu. Umenisikia? Umenisikia? Wewe ni yule ambaye Biblia imekusema, sio yule unayeonekana sasa hivi. Vunja madhabahu ya baba yako. Kesho yake asubuhi Gideoni kaenda kubomoa madhabahu ya baba yake mzazi. The traditions, the customs, Mahala ambapo familia imejenga kaenda kubomoa, mimi namfuata Yesu, namfuata Mungu. No matter what my family say, I have chosen to follow the Lord. Nimeamua kumfuata Mungu, sijali familia itasemaje, nachagua. Kuna mtu akiambiwa leo achague kati ya mumewe na mkewe, anachagua mkewe. Wengine ni Mungu kwanza, kila kinachofuata ni cha pili. God first and everything that comes is a second. Kila kitu naweza kukiacha kama kikienda mbele ya Mungu wangu. Kila kitu. Kila kitu kinaweza kuachwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi si ni mtu wa mbinguni. Hili ganda la nje ni la hapa, ni la muda. Kuna mwili wa mbinguni na kuna mwili wa duniani, lakini fahari yake ni tofauti. Yaani ile mng'ao wake, requirements zake ni tofauti. Huyu wa nje na huyu wa ndani. Huyu wa ndani amejazwa na uweza wa kutimiza hatima. The inner is packaged by capacity to complete destiny. Wa ndani amejazwa uwezo wa kumaliza, na ndio maana unaweza kujiona huna chumba, huna nyumba, huna kodi, huna mchumba, huna ndoa, huna chochote, lakini wewe una raha kuliko wenye ndoa na wenye vyumba na wenye magari. Nakwambia mimi kuna watu wana Land Cruiser wanatamani washuke watembee kwa mguu kwa matatizo walionayo. Unanisikia? Mimi sinajua kuna watu una Land Cruiser anatamani ana Land Cruiser lakini hapa panauma, huku panauma, huku panauma, haruhusiwi kula vyote. Nyama ana allergy, kuku ana allergy, samaki ana allergy, maziwa ana allergy, mayai ana allergy. Ukimkuta anakula, yeye ameruhusiwa tu kula tu dagaa na maji fulani fulani, yani yuko na mwana endesha Land Cruiser lakini masharti kibao. Mimi sina kitu lakini namcha Bwana, sina kitu lakini neno la Mungu ni mwanga wa njia yangu, sina kitu lakini lazima nitimize hatima yangu. Umebarikiwa kuliko kawaida. Mimi nakwambia wenzake wanakaa wanakula, maskini ana kila kitu, ameambiwa allergy ya nyama, allergy ya samaki, allergy ya kunde, allergy ya maziwa, allergy ya mayai, allergy ya animal products zote. Unamuuliza kuna nini? Unakuta tena, jamani, si ule angalau sasa samaki. Anasema tatizo la samaki tena, mimi tena ni msabato tena, samaki na zenyewe sizidi tena. Unamwambia nakula dagaa. Yaani unakuta ana wakati mgumu, yani amefungwa mahali namna hii. Lakini wewe pamoja na kwamba huna kitu, shida yako wewe hujajua hatima yako. Unataka uwe kama wale, wewe uwe kama wewe, umeitwa kama wewe, hatima yako ni kama wewe na utamaliza kama wewe. Kuna biashara iko mbele yako, kuna mali iko mbele yako, kuna watoto wako mbele yako. Fuata hatima iliyokuita na mwisho wako ni mwema. Haleluya! Umenielewa? Umenielewa? Gideoni akabomoa madhabahu ya baba yake mzazi. Asubuhi wambea wakasema, Mzee Yoashi, madhabahu imebomolewa. Wanakijiji waliokuwa beneficiaries, wanufaika wa madhabahu hiyo, wakamwita mzee Gideoni na pembe la kijiji likapulizwa. Wakauliza, nani kabomoa madhabahu, which was basically a source of our strength. Ilikuwa ndio chanzo cha nguvu, chanzo cha mafanikio, chanzo cha ustawi, lakini madhabahu hiyo hiyo imefilisika kwenye nguvu ya Wamidiani, ila watu wanailinda. Kuna vitu vinalindwa hata maana havina, kwa sababu Wamidiani sio wanakuja kila mwaka, na hii madhabahu imeshindwa kuwasaidia, lakini inalindwa. Kuna vitu vinalindwa hata maana havina. Pasua. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Wambea wakasema, wana kijiji, Gideoni mwana wa Yoashi tumemwona usiku. Ninyi mlikuwa wapi? Amebomoa, mnamtazama tu. Kila unapofanya jambo wapo wanaoona. Wambea wapo wanaona, lakini hawezi wakasema. Pasua. Wanaona pasua, hawaoni pasua. Wamelala pasua, walalao pasua. Ili mradi hili jambo linakufungua kwenda kwenye hatima yako. Ukiwa na jicho la kutosha, utagundua Mungu ameweka mtu wa kutengeneza njia kwenye kila jambo lako. Shida nyingine, huyo mtu wa kutengeneza njia kutengeneza njia si hana nguo.
Na wewe unapenda wa kutengeneza njia angalau awe na suti. Huyu mtu wa kutengenezea njia si anakulaga nzige na asali za polini, na wewe unapenda angalau ale keki. Jitu la ajabu ajabu, hata likitokea linakutisha. Huyu ndio mwenyewe kweli. Mungu anainua wanyonge kwenye mavumbi, anawaketisha na wakuu. Mungu akikubariki hatumii kiwango cha pesa ulichonacho. Mimi nakumbuka wakati tunaanza kanisa hapa, Pastor Mwangela alikuwa anasoma University of Dar es Salaam kwa bumu la chuo. Unaelewa, bumu la chuo, akanunua kiwanja hapo Msewe. Kibumu ambacho leo mnalia nacho. Bumu ya chuo akaanza kujenga. Anakuja kumaliza chuo, amemaliza na nyumba yake. Yeye mwenyewe ametokea kule Ludewa, si Rujewa, mbali kule, yani ametoka kule kuja kusoma chuo. Akapata nafasi ya chuo kikuu hapo, yeye na mke wake wakaja kusoma chuo, vijana vijana pale. Hakuja kuishi hapa, amekuja kusoma chuo. Ametoka kuwa mwalimu wa shule ya msingi kule Lujewa, ndani kule kwenye baridi kule, kwa mchawi anaitwa Kisukikali. Amekuja kusoma shule hapa, anasoma apata boom kiwanja hapa, amepanga Msewe, nunua kiwanja. Kuja kumaliza chuo miaka yake mitatu minne, ana nyumba. Anamaliza nyumba, amepata na kazi. Anafundisha na mke wake amepata kazi. Akaona nirudi kule nikotoka kwa nini? Sasa nimepata kazi na nafundisha sekondari. Lakini kumwabudu Mungu, kiwango kidogo ulichonacho ukiwa na Mungu kinafanya mambo makubwa. Mamilioni unayopata bila Mungu hayafui dafu. 100,000 iliyobarikiwa inaweza kufanya kazi ya milioni 40 iliyo kwenye laana. Mimi nimekwambia kama unaelewa shauri yako, uelewi shauri yako. Lakini 100,000 yenye mkono wa Bwana inaweza kufanya jambo la ajabu likazidi milioni 50 inayotokana na dhambi. Wakati ule alikuwa na watoto wake Amosi na mwingine, hawali nyama. Yaani wametoka kule Lujewa, wameambiwa Wangela huwa hawali nyama, yaani mizimu ya Wangela. Na kweli vijana siku moja wamekula nyama, wametukuja wamevimba macho hivi, huwaoni nini, wamekula nyama. Kwa nini? Yaani watoto ukimeza tu nyama nje mwili nini? Mizimu ya Wangela hairuhusu mtu kula nyama. Mimi nikawaambia sikilizeni, kule tulikotokea nyama ndiyo milo. Hakuna malaika aliyeshuka akawaambia watu nileteeni ugali. Nitafutie yule malaika kwenye Biblia. Kila malaika aliposhuka anasema leteni nyama kwenye jiwe. Leo Wangela hawali nyama. Maana yake ni nini? Nikawawekea mikono nikawaambia watoto 1 2 3 4 kula nyama. Mpaka leo wanakala nyama. Maana yake ni nini? Maana yake mtu alitolewa na Mungu kutokea Lujewa. Mungu anatumia shule kukupeleka kule ulikoitiwa. Mungu huwa anatumia kitu. Mungu huwa hafanyi from a blue moon. Anaweza kutumia shule au kanisa au mume au watoto au kaka. Anaanza kupeleka polepole, unakwenda polepole, unakwenda polepole, unashangaa unatumbukia kwa mapenzi ya Bwana. Na ndio maana nikasema mtu ambaye hamjui Mungu ataona Mungu anafanya kwa ghafla. Mtu anayemjua Mungu, Mungu hafanyi kwa ghafla. Mungu anafanya polepole, lakini lazima uwe na jicho la kuiona hiyo polepole. Hata wewe hapa unapanda polepole, hata wewe hapa unainuka polepole, hata wewe hapa unaenda polepole. Wenye macho ya rohoni wanaona mwisho wako, wasio na macho wanaona umekwama. Gideoni kabomoa madhabahu. Asubuhi wanakijiji wakasema, wazee, Zimebomolewa na Gideoni mwana wa Yoashi. Wanakijiji wakapitisha hukumu, wakasema Gideoni mwana wa Yoashi aje hapa auawe, auawe, apigwe mawe mpaka afe. Na bahati mbaya Gideoni kwenye kikao hicho hakuwepo. Kuna baadhi ya vikao usiende, ila baba yake Gideoni alikuwepo. Wakamwambia mlete mwanao aje auawe. Nimlete mwanangu aende akauawe. Mimi Askofu Gwajima nimlete mwanangu wa ufufuo aende akauawe. Gideoni akasema hakuna kitu kama hicho. Akasema mzee Yoashi, nasema hivi, madhabahu iliyobomolewa ni ya nani? Watu wakasema ni ya Baali. Akasema kabomolewa madhabahu Baali, alafu muue nyie. Mwacheni Baali aliyebomolewa madhabahu auwe mwenyewe. Kama Baali ni Mungu ajitetee, na kama Yehova ni Mungu ajitetee. Mwacheni. Yani ya nani madhabahu? Ya Mungu Baali. Imebomolewa na nani? Na Gideon. Halafu ninyi watu mumuue Gideon. Kwa nini msimwache aliyebomolewa madhabahu yake akaua mwenyewe? Wao wanajua kabisa huyo si Mungu. Alafu Gideoni akamwambia bomoa madhabahu, jenga madhabahu. Mungu ndiye akamwambia Gideoni, kwa sababu madhabahu imebomoka, tayari kwenda vitani. Gideoni akasema nifanye kama watu wengine. Akapuliza filimbi, mji mzima ukaja kwenda vitani. Walipokuwa wanakwenda vitani, Mungu akamwambia Gideoni, asili yako ikisharudi hauhitaji watu wengi. Unanielewa? Asili yako ikirudi hauhitaji wapiganaji wengi. Wewe mwenyewe una uwezo wa kupigana vita na ukashinda, maana Mungu aweza kuokoa kwa wengi au kwa wachache. Anakwenda kupigana wa Midiani. Biblia inasema wako wengi kama mchanga wa pwani, ambao kila mwaka huwa wanakuja. Sasa hivi wanalazimika wapigane na Gideoni mmoja ambaye ameshadhihirika asili yake. Ukidhihirika asili yako, vita hauhitaji kundi, unahitaji wewe mwenyewe mwenye mission ulioitiwa. Mtu apige kelele haleluya. Gideoni akaambiwa na Mungu, utaua, mko wengi mno. Alafu kuna wengine kati ya hawa madhabahu zao za baba zao ziko hai. Ule woga kama ulivyokuwa nao wewe bado wanao, wapunguze. Akamuuliza Mungu, nitawapunguzaje? Watu watalalamika. Mungu akamwambia wapitishe kwenye kijito cha maji. Utakapofika kwenye kijito cha maji, waangalie wanavyokunywa. Ukimwona mtu amepiga magoti akainama akanywa kama mbwa, akimaliza, huyo ni shujaa, mweke pembeni. Ukimwona mtu anachota hivi huku anaangalia kushoto na kulia, huyo ni mwoga, mweke pembeni. Wakati kwenye desturi ya dunia ndio mwangalifu, si ndio eh? Kwenye desturi ya dunia kwamba wewe hata huangalii mbele, waliofika wanainama kama mbwa. Mungu anasema hawa ni majasiri, weka pembeni. Wale jamaa wanakuja na mkuki wake, anapiga mkuki chini, anachota, anakunywa huku anaangalia kushoto kulia, hawa ni waoga kwa mujibu wa Mungu, waweke pembeni. Unaona Mungu anavyodefine woga sasa. Lile jitu linalokuja linasema mimi sifi, hata kama nikiinama sifi. Linafika pale anakunywa maji yake, nina hatima yangu, sifi kabla ya kumaliza wakati wangu, nina wito wangu, hata kama ingekuwaje sifi. Anakunywa maji huku ameinama, anamaliza kunywa, anaamini ndani ya moyo wake, sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Anakunywa maji huku anasema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu, kwa Kwa sababu nina maono ya mbele, siwezi kufa leo. Mungu akikwambia jambo huwezi kufa mwezi huu, yani haiwezekani. Mungu akikwambia atakutumia mwaka ujao, mwaka huu hata kama wangetega ajali na risasi na majambazi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Umenielewa? Umenielewa? Wakukua wajiandae. Akaambia weka pembeni. Waliokunywa kwa kuinama kama mbwa wakapatikana watu 300. Wale wengine maelfu. They are too careful to go to the battle. They are too smart. Kwa concept ya dunia, anainama hivi, wanajeshi mlio hapa mnaweza kubaliana mimi kwamba mwanajeshi angalau anatakiwa anywe huku anakunywa anaangalia kushoto na kulia. Kwa mujibu wa Mungu ndio moga. Kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu Biblia tunaishi kwa ahadi za Mungu. Kwa mfano, Mungu amekwambia wewe, umeona maono, umeona ndoto kwamba utakuwa mtu fulani siku zijazo. Kwa hiyo hapa katikati kifo hakipo. Nikufundishe, nikwambie kisa kichonipata mimi. Tuko Ziwa Victoria kule Mwisenge. Tuna ubatizo. Namalizia haraka haraka. Watu wengi wameokoka, tumeamua kuwapeleka ziwani kwenda kwenye ubatizo wa maji mengi. Watu wamejipanga msururu, mimi nimo ndani nabatiza watu. Sasa wanakuja kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Anakuja mwingine, amina. Upande wa kulia kuna ile mimea inayoota kwenye maji. Unakuta kimea fulani kama majani majani yameota kwenye maji. Ninaona kwenye upande kwa mbali kama mita 30 hivi kuna ule mimea ya kwenye maji. Lakini mmea kwenye maji mrefu, lakini kuna kama unasafiri unakwenda na maji, lakini unakuja nako ubatizia mimi. Kila nikibatiza kwa jina la Baba na Mwana, amina. Na uangalia mmea ule, mbona unakuja? Kwa hiyo lakini ni kama vimajani fulani. Sasa nikawa nazamisha watu, lakini jicho liko kule. Nikashangaa katikati ya ule mmea kuna kitu kinageuka hivi. Kuna kakichwa kanakuwa kanageuka hivi. Kuangalia kwa mbali nikaona mkia wa nyoka huko mbali. Halafu amepanda kwenye maji hivi. Sasa anakuja na yale maji pale napobatizia. Nikaconfirm yule ni nyoka. Anakuja kwenye ubatizo. Nikajua hapa mtu wa mbinguni ametembelewa. Nikazamisha wengine, nikajua sasa ni nyoka. Lakini sasa watu wamejipanga wengi kama 200 na kitu. Amen. Kwa jina la Bwana, wenyewe hawajaona. Baadaye kimekaribia kama karibu na kikapu hicho. Naona yeye ni mwenyewe, kina macho, kinaangalia, kinaangalia hivi. Halafu kimenifesi hivi. Nabatiza wengine, watu wanatokea huko. Baadaye kikakata kona, kije nyuma yangu hivi sasa, kwa nyuma. Maana yake niwe nabatiza huku naangalia hivi. Lakini kitu kinachokufanya usikimbie ni kwa sababu una ahadi. Sikizeni niwaambie jambo. Mungu kama amekuahidi kukutumia pale mbele, hufi. Kinachobaki kusumbua na unahitaji ukishinde ni hofu ya kifo. Hofu ya kifo ndiyo inaweza kukuua. Kifo chenyewe hakina nguvu juu yako. Kimekuja upande huu sasa. Nabatiza mwingine, kimekaribia kama kwenye nguzo hii. Naona sasa kimetulia, afu kimepanda juu, afu kina vimajani, kimejificha kwenye kimajani hivi. Kimesogea kabisa, nabatiza wa mwisho. Nikawaza, nikisubiri kifike Kinifanyie jambo ndio tupambane, au mimi nikimbie nikipishe? Maana kimetoka kule, kimeponikaribia kiazunguka kwa nyuma, kimekaribia. Nikabatiza yule wa mwisho kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nilipokuja kuamka hivi, nikamlukia, chep, nikashika shingo. Nikamshika shingo, chep. Wale wanaobatizwa wakafikiri labda nimepepesuka tu. Nilipomshika kwenye shingo, chep, nikamzamisha kwenye maji hivi nimeshikilia. Halafu nikamwambia ndugu zangu, naomba tutoke nje kwanza, kwa sababu sitaki kuwashtua. Tutoke nje jamani, mimi nimeshikilia humu ndani, anavuta huko anashikilia ndani, analia, nimemkamata hivi. Kwa sababu nawaambia jamani, tokeni nje kwanza. Jamani hapana baba, tubatizwe baba, tubatizwe, kwani baba, inabidi batize baba. Naambia toka nje kwanza. Baba nibatize mimi basi, toka nje kwanza. Hata hawataki kutoka nje. Toka nje kwanza. Hawataki mimi bwana. Sogea. Nilipoona hawataki nikanyanyua juu hivi. Niliponyanyua juu hivi, wewe mbia. Wengine wanakimbia kuelekea kwenye maji mengi. Ndiyo nikatoka naye sasa. Kitu gani kilinipa courage ya kumkamata? Ni kwa sababu ndani yangu kuna ahadi kwamba sifi leo wala kesho. Hiyo ahadi inakupa ujasiri. Kama umeota jambo na ukaugua lile ambalo hujaliota, lile ambalo umeliota halijatokea, ule ugonjwa unakutikisa tu. Umenisikia? Uliota jambo kwamba umekuwa fulani, alafu hapa katikati likatokea jambo linalokutishia kufa. Sio kwamba unakufa, unanolewa tu ili ufae kwa lile jambo uliloliona ndotoni. Mungu huwa hawezi kabisa kuruhusu ufe kabla ya wakati. Tengeneza tu yale mambo yako, kwa sababu kinachotutenga na Mungu kuna mambo fulani fulani. Kutoka na yule nyoka, mimi waliniona ni jasiri, lakini sikuwa jasiri. Najua tu kwamba sifi, hata kama angenigonga sifi. Nikamkamata nikatoka naye nje. Nawaza sasa, kwa sababu nimemshika shingoni hapa, nikaenda kumweka kwenye jiwe, weka kwenye jiwe hivi, alafu nikakanyaga na kiatu kichi kichi kichi. Nikamwambia umekuja kwenye ubatizo mwenyewe, umejileta kwenye ubatizo mwenyewe, kanyaga na kiatu mpaka kafa, tuendelee na ubatizo. Watu wa Musoma wakaanza kusema, wanaanza kusema kijita, uwe makini, hawa wanakuaga wawili, jike na dume. Wananiambia wale wa Musoma, mchungaji weswe, uwe makini mchungaji wetu, hawa aina hii ya nyoka wanakuaga wawili, jike na dume. Huyu bila shaka ni dume. Nawaambia awe yuko jike, yuko dume, yuko na shangazi na mjomba na baba yake na vilembe vyake na vitukuu vyake, mimi mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakabilia hemani mwako. Waseme wanavyosema, wafanye wanavyofanya, wapange mipango yao yote, lakini wewe saa yako ya kufa haijafika bado. Una hatima ya kutimiza mbele. Umetoka mbinguni ukiwa shujaa, lazima urudi mbinguni baada ya kukamilisha kazi. Mtu aseme haleluya. Fungua kinywa chako, sema. Kama unatakiwa kusema, sema. Unataka kutenda, tenda. Lakini ujue Gideoni, wale jamaa 300 woga akawaweka pembeni. Wale jamaa wengi maelfu waoga akawaweka pembeni. Akamwambia jamani, sikilizeni. Wale mlio upande huu, kaeni huu watu wa Mungu. Wale mlio upande huu, mliokunywa kwa mikono, nendeni nyumbani. Jamani, asante Yesu jamani. Jamani asante. Walikuwa waoga. Namshukuru Mungu jamani, Mungu ametupigania. Gideon anawaambia wale 300 twende vitani. Lakini jeshi tunalokwenda kupigana nalo ni wengi kama mchanga wa pwani. Wingi ni wao, lakini sisi ni wa mbinguni. Wingi ni wao, farasi ni wao, magari ni wao, ila sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi.
Walipokaribia vitani, ule woga wa Gideoni ukarudi. Sio kwamba ukiitwa na Mungu ule woga utatoka kabisa. Kuna wakati lazima umemorize neno la Mungu kwa ajili ya kukimbiza woga. Kama una udhaifu fulani, litafute neno la Mungu linalozungumzia udhaifu ule, uwe unalimemorize, udhaifu ule unaondoka. Kama una woga, tafuta maneno yanayosema usiogope. Ukiwa unaomba uombe hayo. Kama wewe una hasira, tafuta yale maneno yanayosema kuondoa hasira, uyamemorize. Ndio silaha ya vita vyetu. Mungu akamwambia Gideoni, unaona Midiani hawa, nimewatia mikononi mwako. Gideoni, hamna, hamna. Hivi hivi asema nimewatia mikononi mwako. Tayari waishaisha. Gideoni asema hamna. Wameisha wakati wapo. Wataishaje? Akasema kama unanibishia, mchukue msaidizi wako wakati wa usiku, msogee mpaka kwenye kambi yao, liko jambo nataka uwasikie wanasema wao wenyewe. Nataka uwasikie wanasema wao wenyewe. Kuna wakati mwingine ushindi wa vita ni kuwasikiliza adui zako wanasemaje. Utasikia anasema anajidai, kwani yeye ndio nani? Kwani anajidai anaweza? Sio anajidai. Wanaona uwezo ndani yako. Usiwakimbie siku zote, siku zingine wasikilize. Mungu akamwambia Gideoni, mchukue mfanyakazi wako mwende mpaka kwenye kambi ya Wamidiani usiku. Gideoni akanyemelea, nyemelea, maadui wako hapa, akakaa kwenye kakichaka. Kuna wakati mwingine unanyemelea na unatulia. Usiku wa manane wanaamshana, wako kwenye lindo wale walinzi. Hey, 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 kaka, amka, nini? Nimeota ndoto mbaya sana. Mbaya, yani mbaya tu. Nihadithie mbaya tu. Nini? Yani Mungu apishe mbali. Nini? Nimeota mkate wa shairi. Ingekuwa ni mkate wa Superof. Umedondoka kutoka mbinguni ukaangukia kambi yetu ikasambaratika. Ambia mkate tu, mkate tu. Ngoja nitafakari. Bila shaka huo mkate uliouota ni upanga. Yaani unawezaje kutafasiri kutoka kwenye mkate mpaka upanga? Hebu niambie mimi tafasiri gani hiyo? Kutoka kwenye mkate mpaka upanga. Yaani mkate ulivyo laini mpaka ugeuke uwe chuma kwenye tafasiri ya ndoto. Lakini mkate na upanga ni vitu vimoja, kwa sababu neno la Mungu si ni upanga na mkate si neno la Mungu, vyote ni kimoja kile kile. Akamwambia bila shaka huo ni upanga wa Gideoni. Gideoni amekaa kwenye kichaka anasikia wa Gideoni, mwana wa Yoashi, ambaye Wamidiani wote amewatia mikononi mwetu. Gideoni akamwambia kwa tafasiri ya ndoto hii imeisha hiyo. Kwa tafasiri ya ndoto ulionayo imeisha hiyo. Akaambia let's go. Wakarudi mpaka kwa kambi ya wenzao, akamwambia bwana nyie 300 kule hata kupigana hakutakiwi. Imeisha hiyo. Wakachukua chenge cha moto, kama unavyoona tairi linachomwa linawaka, alafu anachukua na kabakuli unafunika. Wakaenda wakaizunguka ile kambi. Hawana hata silaha. Hawana silaha. Ishaisha. Ilishaisha. Ukirudi kwenye asili yako, kazi ilishaisha hiyo. Umenielewa? Nataka asili yako idhihirike. Namna ulivyotoka mbinguni na jukumu ulilopewa, umepewa uwezo wa kuanza na uwezo wa kumaliza. Umepewa hekima ya kuanza, nguvu za kuanza, maarifa ya kuanza na silaha za kuanza unazo tayari. Pigie makofi Yesu, haleluya. Wakaja wakazunguka kambi ya Midiani. Kile chenge cha moto kimewekwa ndani ya chungu ili mwanga usimulike. Alafu wakazunguka. Alafu ikapulizwa pembe usiku saa 8, Alafu akapiga kelele, upanga wa Gideoni, upanga wa Bwana. Alafu vile vyungu vikavunjwa puchu. Kwa hiyo chenge cha moto, kila mtu anainua chenge juu hivi. Yaani nyie mlikuwa usingizini, unakuja kuamka kuna vyenge vya moto vimezuka hivi. Kumbe watu ni 300 tu. Wamekaa kwa space. Wako kimya. Panic iliyowapata ni kwamba alipoinuka huyu kusikia upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni. Ziko panga ngapi? Kuna wa Bwana na wa Gideoni. Ingekuwa ni hesabu, upanga wa Gideoni ziko tu upanga wa Bwana. Therefore, if upanga wa Gideoni ziko upanga wa Bwana, therefore upanga wa Gwajima ni upanga wa nani? Cross multiplication. Anajua hesabu, anajua. Cross multiplication. Utakuta upanga ni ule ule. Upanga wa Gideoni ndio wa Bwana na upanga wako ni upanga wa Bwana vile vile. Ehe, ikawaje? Adui alipoamka hivi kutoka kwenye usingizi, anaona chenge, akachukua kisu chake akamchinja aliye jirani na yeye. Anaamka, anamkamata mwenzake, anamchinja. Unanichinja, unanichinja. Ambia nyamaza wewe Gideon. Nyamaza wewe Gideon. Unanichinja, unanichinja. Alipomaliza kumchinja akajichinja na yeye. Alafu wenye mwenge wanakuja tu hivi. Watu 300 wamebeba chenge chao hivi. Nini? Asili yao, asili yako ikionekana vita inajipigana yenyewe. Narudia tena, asili yako ikionekana vita inajipigana mwenyewe. Mungu amekuita ukiwa na karama zako, umeshuka kutoka mbinguni ukiwa na karama zako. Mungu hajakuondolea zile karama eti kwa sababu ulikosea. Hajakuondolea zile karama eti kwa sababu una dhiki. Karama ya Mungu haina majuto, haibadilishwi. Vile ulivyoitiwa iko pale pale. Kwa maana wale aliowaita tangu asili aliwachagua tangu asili. Mungu anamwambia Yeremia, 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 unaona nini? Baadaye Yeremia akasema mimi ni kijana mdogo, ana miaka kama 12. Mungu akasema usiseme ni kijana mdogo. Kabla kuumba katika tumbo ya mama yako nalikujua. Kwenye tumbo la mama si ni yule mtu wa duniani? Anasema yule wa ndani kabla hujavaa mwili nalikujua. Na kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako nilishakusafisha. Yaani usiseme baba nisafishe, nilishakusa. Kabla hujazaliwa nilishakusafisha. Ehe, nilishakuita uwe nabii wa mataifa. Kwa wewe nitavunja vunja falme. Kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe. Kabla hujazaliwa, kwa wewe, kabla hujazaliwa, kwa wewe nitaharibu, nitavunja, nitaharibu. Nimekuita kuwa nabii wa mataifa kabla hujazaliwa. Maana yake wito wa Mungu akikuita habadilishi. Hakuna ambaye hana wito hapa, liko jambo liloitiwa. Dhiki ulionayo ni ya kukunoa, unanolewa. Narudia tena, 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 unanolewa. Kunolewa kuna tofautiana kulingana na kazi uliyoitiwa. Kuna wengine wananolewa kiasi, wengine wananolewa zaidi, wengine tunanolewa sana sana. Unapita magumu, unapita shida, unapita tabu, unakataliwa, unaaibishwa, unazomewa. Anayezomewa ni huyu wa nje, ili waasili wa nje afe, wa ndani adhihirike kwa ajili ya kuitenda kazi ya Bwana. Nataka kusema na mtu kuanzia sasa. The call that God has placed on your life. Nimalizie kwa kusema hivi.
Nimuulize kila mtu swali. Kwani wachawi walitoka wapi? Wachawi walitoka wapi? Naomba mtu anyoshe mkono aniambie wachawi. Wachawi wazuri wabaya? Wachawi ni wazuri wabaya? Wabaya. Walitoka wapi? Wachawi walitoka wapi? Nyosha mkono anayejua. Yule pale mwamba pale. Walitoka mbinguni. Na uchawi. Uchawi. Yaani kule kuanga kulitoka wapi? Uchawi wenyewe yani. Mama pale kwa shetani. Mwingine na shetani alitoka wapi? Ule uchawi aliupata baada ya kuwa amekuwa shetani au alikuwaga nao hata kabla hajawa shetani? Huyo mama akasema uchawi ulitoka kwa shetani. Sawa eh? Shetani alitoka wapi? Shetani alitoka wapi? Ule uchawi shetani alikuwaga nao kabla hajatoka mbinguni au aliupata baada ya kuwa ametoka mbinguni? Alikuwaga nao. Uwe makini. Ukisema tu hivyo unataka kusema na Mungu ni mchawi. Uwe makini. Wangapi wanasema uchawi alikuwa nao? Ule uwezo wa kuonekana na kupotea ni wa kimbinguni. Unanielewa eh? Ule uwezo pup, afa anapotea mbinguni. Ule uwezo wa kupaa kwenda kila mahali mbinguni. Ule uwezo wa kugeuka ukayeyuka ukawa chochote mbinguni. Shetani alikuwa nao akiwa malaika wa Mungu. Alipoasi ule uwezo hajanyang'anywa, akaondoka nao, kwa sababu karama ya Mungu haina majuto. It is irrevocable. The principle of irrevocability. Akaondoka na ule uweza. Anautumia tu ule uweza kunyonga watu. Anatoweka hapa ghafla, anakukaba shingo. Na ndio maana kwa jasusi lenye asili ya mbinguni huogopi wachawi. Kwa sababu ni ka portion, ka kipande kadogo kalikoibiwa, kanatumika bila ruhusa ya Mungu. Zile excitement za kupotea na kuonekana tulitakiwa tuzikute mbinguni. Ndio ilikuwa raha ya mbinguni. Tukifika mbinguni napotea. Shetani alipoasi, Mungu kwa sababu alikuwa amempa, ulikuwa kerubi ufunikae, kerubi mwenye kutiwa mafuta. Jabarazadi na Shoham vilikuwa na matali, vilikuwa ndani yako tangu kuumbwa kwako mpaka uovu ulipoonekana ndani yako. Aliposukumwa sukumwa akaondoka na ule uwezo, akawa yeye ndiye chanzo cha kuwapa wachawi uwezo. Kumbe nguvu inaanzia kwa mmoja.